Vuguvugu la wakimbizi wanaoishi katika eneo la Trans Nzoia limejitokeza kuwarai viongozi kuhubiri amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi. Aidha, kundi hilo linataka wanasiasa wanaoendeleza semi za chuki kuadhibiwa mara moja. Wakizungumza mjini Kitale, wakimbizi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa vuguvugu hilo Raphael Eyanai wameitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwa makini na kuwachukulia hatua wanaotatiza amani wakati wa mikutano ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Wametumia fursa hiyo kulirai bunge la kitaifa kutekeleza agizo la Rais Kenyatta la mwaka 2015 kuwafidia waathiriwa hao wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 ili kupata makao ya kudumu sawa na kutekeleza ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC.
Temperature iende juu.
Mimi ni mama na wakati wa election violence tulipitia mambo mingi sana. Ninaposikia another electioneering season, kuna uoga nyingi. Serikali ambayo tulichagua, tukaipatia nguvu, tukaipatia mamlaka kwamba watatushughulikia kupitia kwa kura zetu. Imechukua muda mwingi sana, karibu over 10 years.
We can see some of us were there and we know what the government has not done. So this is why we are appealing to the Jubilee government and to specifically the president, the office of the president, to ensure that the implementation of the presidential directive of 2015 and other relevant articles that concern the resettlement and compensation of internal displaced persons should be implemented with immediate effect.